Msikilizaji, katika sehemu ya 5 ya simulizi Mawindo Gizani, na katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo jamaa na Willy alikuwa amekwenda kuweka pesa benki milioni 10 na baadaye kameshtukiwa baada ya kuonekana kwamba ni pesa feki. Alipokuwa anakimbia alipigwa risasi mpaka kuuawa pale pale. Willy na wenzake walipokuwa wameshtukia mchongoni wakaamua kutimka. Baadaye akajiuliza imekuwaje kwaje wako na hela feki. Willy, nimekumbuka kitu hivi, ulimsikia yule demoko Ana alivyokuwa amesema kabla hajaondoka? Silisema kwamba zitatokea pwani. Huenda alikuwa anajua kiki kitu yule kenge aliyekosa mkia. Hapa akili sasa imenikaa vizuri sasa. Hizi hela tusizitumie kwa fujo hapa, tutakusanywa wote kama makuku ya kisasa. Yule demo lazima alipie. Nitamnyonya kamasi nikimkamata, ama zangu ama zake. Sio mbaya, tumtafute, yupo hapa hapa Unguja. Hana kwa kwenda yule. Tukimpata atajuta kuzaliwa. Ukuta alikuwa amepanga na mumewe na sasa hivi amesharudi Chuga huko. Siku zimepita kidogo. Hatushindi kumfuatilia hapa Zenji kwanza. Tukimkosa mazima tutamungia huko huko bala tukamkamue mavi yule mpuzi mmoja anayejifanya kuwa na akili kuliko sisi. Makubaliano yale kama yamefika tamati, wakarudi kwenye ufukwe ambao alikuwa amemtelekeza Ana bila matumaini ya kutoka akiwa hai. Lengo lao lilikuwa ni kunusa nyayo kwa nyayo kila alipokuwa amekanyaga Ana mpaka wampate na waeleze pesa halali ziko wapi. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja kwenye sehemu ya 5 ya simulizi Mawindo Gizani. Arnold Machavo ndo mtunzi director weni kutoka Simulizi Mix na ambaye anakusimulia. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Asina William walihisi Kanze alikuwa ni mfanyabiashara mchafu anayejishughulisha na biashara haramu kutokana na kuibia pesa ambazo walizikuta ni za bandia. Hii ilifikirisha mno vichwa vyao, lakini haikuwapatia majibu waliokuwa wanahitaji. William hakupata mashaka na kuhisi Ana alikuwa amegundua mpango wao kutaka kumgeuka mbele, ndio sababu akawafanyia fikisu wabebe pesa bandia ili zikawaue mbele ya safari, na tayari mmoja walishamshuhudia wenyewe kwa macho yao akiwa amelala sakafuni bila uhai na kutema damu mdomoni. Walinunua kesi sio wahusu na wanataka kuimaliza wenyewe. Kutokea eneo walikomwacha Ana, waliongoza njia na kuchagua kufuata upande mmoja wa barabara wakiotea huenda Ana alikuwa amepita huko. Walitumia usafiri wa pikipiki iliyokuwa iko kwenye mwendo wa kawaida, macho yote mbele kama bundi kumtafuta Ana. Viunoni mwao walikuwa wamefunika bastola zao zilizokuwa zimejaa risasi tayari kwa lolote lile. Ana alitakiwa kuuawa haraka sana pindi akionekana. Walipofika makazi ya watu ya kwanza, wakateremka na kupaki pikipiki ili kuulizia. Hasa alikuwa amechangamka kama mtu poa vile, kumbe alikuwa ni zaidi ya hatari. Ukimgusa kidogo anakupeleka kuzimu. Alikuwa mstari wa mbele kuulizia kama kuna aliyemuona mdada ambaye alikuwa yuko peku. Bahati ya mtende kaangukia wauaji walipokuwa wamefika nyumba ile ile aliyokuwa amekanyaga Ana na kupewa msaada. Pamoja aliwaamini wanamtafuta mwenzao aliyekuwa ameachwa kwa bahati mbaya kipindi wakiwa wako kutalii. Alimwaga mchele wote na kuelekeza machache yanayoweza kuwafanyia wepesi katika kumtafuta Ana. Walijipiga kwenye pikipiki yao na kuondoka kuelekea mjini. William alikuwa makini kutazama vituo vinavyoeleweka kushusha abiria. Labda atamwona Ana, lakini hawakumpata. Alikumbuka kiasi cha nauli alichokuwa amesaidiwa Ana na kulenga itakuwa kilimfikisha mjini kabisa. Walifika mjini na kujaribu kuulizia bila mafanikio. Zilikuwa zimepita siku kadhaa Ana kusafiri, hivyo haikuwa rahisi kila mtu kumkumbuka. Siku nzima ilikatika wakihangaika kuulizia bila mafanikio. Kesho yake asubuhi walihamia kwenye barabara ya Fumba. Walihakikisha wanaenda baadhi ya maduka kununua bidhaa bila kupenda, huku wakiwa wanaulizia, na kama bahati walipokuwa ng'ambo ya internet kefu alimokuwa ameingia Ana, waliambiwa waulizie ni kama huyo mtu alikuwa ameingia, maana Ana alikuwa amevalia tofauti na wengi, hivyo kufanya iwe rahisi kumkumbuka. Akina William ni kama vile walikuwa wamepata nguvu mpya. Walizama haraka sana ndani ya kefu ile na kukutana na dada mhudumu aliyekuwa amewakarimu kwa bashasha tele. Walitengeneza tabasamu la upole, wakataja wasaidie kitu. Na huyo alipokuwa amepata mashaka na tafuta yao, lakini alijikaza na kuwaruhusu tu amwambie shida yao aone atawasaidia vipi. Walimuonesha picha ya Ana iliyopo simuni na kumuuliza kama alikuwa anakumbuka chochote kile au kama kuna mahali amewahi kumuona. Dada huyo alijaribu kukataa, lakini macho yake yalimsaliti. Hakuweza kuwakazia macho kama mwanzo. Ishara tosha kwamba alikuwa anaogopa. Walimembeleza na kuonyesha nia ya kumlipa, na hapo hakuwa na haja ya kuwadanganya tena. Alikiri kuonana na Ana siku kadhaa nyuma na kumsaidia baadhi ya vitu. Hapo ni kama yeye alikuwa anataka kulukaluka kwa furaha ya ushindi. Kuambiwa anaweza kuipata ile namba ya mtu aliyekuwa amemsaidia Ana kulimchangamsha kama mzee kama ametoka kunywa kahawa iliyokuwa imechanganywa na alikasusu.
Dada yule akaonyesha namba kadhaa ambazo hazikuhifadhiwa kwa majina alizokuwa amepiga siku ile. Aliamini mojawapo ilikuwa ni ya mtu aliyekuwa amemhitaji. Walizinakili namba zote na kumwachia asante ya kunywa maji. Alipokea na kushukuru. Waliondoka na kwenda kuzifanyia kazi zile namba 4 walizokuwa wamepewa. Sasa alikuwa amehifadhi kwenye simu yake na kwenda kuchungulia upande wa WhatsApp. Moja ilikuwa imeungwa, mbili zilionyesha kuwa ni watumiaji wa kawaida tu, huku ya mwisho ikionyesha ni ya biashara. Walipekuwa na kukuta picha kadhaa ambazo Fatuma alikuwa amezihifadhi kupigia chapuo biashara yake. Walihisi atakuwa ni yeye. Hawakuishia hapo pekee, walifukunyua akaunti yake ya Instagram na kuona kama wanaweza kupata machache, na ni kweli waliambulia picha ambazo Fatuma alikuwa amepiga kwenye pozi moja na Ana wakiwa wako chuo. Huyo ndiye mtu wao. Walimnasa. Wakanyuka na kulifuata duka la Fatuma kupitia location iliyokuwa imejazwa kwenye akaunti zake. Walipofika ng'ambo ya duka lile kubwa lililokuwepo barabarani, walishuhudia kila kitu, hawakukosea. Huyu tumalizana naye hapa hapa mpaka jioni. Alitupa swali William. Kama ni yeye kamficha sehemu, atatuongoza jioni anapokwenda kumlisha. Tuvumilie kwanza. Walitafuta sehemu ya kupumzika huku macho yao yakiwa kwa makini kuchungulia muhusika kama atatoka. Hakutoka kwa siku hii, na uvumilivu wao ukawafikisha jioni mpaka muda wa kurudi nyumbani. Walimuungia mkia Fatuma alipokuwa amepanda gari lake na kuanza kurudi kwake. Pikipiki yao ilikuwa taratibu, alafu macho yao yalizidisha umakini wasipoteze gari. Walipofika kwenye mataa, Fatuma alisimama huku akina Hansi wakiwa wanasimama kando ya barabara pia. Alipokunja upande nao walimuungia huko huko wakiacha gari moja katikati yao. Alifika nyumbani bila wasiwasi na bila kujua amekaribisha wauaji kwake. Alipaki gari maegesho na kuingia zake ndani. Hansi na William walificha pikipiki walipokuwa wenyewe na kuingia zao huko huko ndani. Vinyago vyao vya kufunika nyuso vilikuwa vimewakinga ipasavyo. Wakamatia bastola zao vyema tayari kwa kazi. Sakafu ya pili ya ghorofa hiyo ndipo alikopatikana Fatuma na familia yake. Na hakujua ndani kulikuwa kuna ugeni asiyoujua. Wakiwa ndani kupeana pole za kazi na mumewe, mlango wa chumba chao ulikanyagwa teke kali sana na kutikwa sauti ya kujibamiza ukutani. Kila mtu alijibana kwenye pembe ya kitanda. Pa kukimbilia hapa kuwepo alipona na watizama midomo ya bastola zilizokuwa zimefungwa sound proof. Shh, kimya. Amri ikatolewa atakajikusanya kama vifaranga yatima waliokuwa wameloa mvua. Mwanaume alipigishwa magoti mbele ya Fatuma ili kumkumbusha hawakuwa wamekuja kupakana pona pale. Rafiki yako yuko wapi? William akauliza. Amerudi da. Humpendi mumeo na kuamua kumchagua huyo kahaba aliyeivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sema umemficha wapi? Jamani, mke wangu anayosema ni ya kweli. Huyo dada amesharudi kwao tulim. Alizama kwa baba Bastola afunge mdomo wake. Nafasi ya yeye kuzungumza ilikuwa bado kumfikia. Ukiachama tena hata kidogo utakufa kwa risasi moja nyau moja wewe. Hatuwadanganyi. Ana alikuwepo hapa kwa siku kadhaa, ila aliondoka na kurudi baada hapo aliposikia msiba wa mumewe. Mumewe? Kwani Kaza amekufa lini? Kaza alikufa kweli. Walitangaza alipata ajali. Mpigie simu tuamini. Fatuma akampigia simu Ana kama kumsalimu kwa kuona mchokonoa kwa maswali hapa na pale. Umefikia wapi na kufuatilia hilo swala? Leo sibani japo kwa kujificha na pa kukaa nimepata, kuna nyumba yangu moja nilikuwa nimejenga kwa siri. Usinihofie mama eh. Sawa, mambo yakitulia tutakuja kukupa hai. Hata usijali, mnakaribishwa sana. Simu ilikatika, walichokifuata hapo walikipata. Uhakika wa Ana kurudi Arusha uliwapa nguvu waanze kuamini kitu. Huenda Ana alikuwa amefanyia mchezo mchafu wakishirikiana na Kanze, lakini ni kama ilitokea bahati mbaya tu kwa Kanze kuuawa na watu ambao hakuna aliyewajua. Fatuma na mumewe design imeishia hapo. Wahuni walitaka kumaliza kazi wakifutilia mbali ushahidi unaoweza kuwarudia. Bastola ya William ilifutwa vizuri kwa nguo na kushikishwa mwanaume yule kuonyesha kwamba amejua mwenyewe baada ya kujifiatulia shabaha moja ya kichwa iliyomeza maisha yake. Fatuma aliruka kwa taharuki, lakini Hassan alimshika na kumbwagia kitandani. Hakusubiri kitu. Alichukua mto wa kulalia na kumkandamizia usoni. Dada wa watu alianza kuparangana huku akiwa anakinzana na ukandamizo ule mkubwa sana. Hakuweza kufua dafu kujitoa pale. Akabaki anatupa tupa tu miguu yake bila mafanikio. Hasa alikuwa ni mtu na nusu. Pandikizi lilikuwa limejaa nguvu za mikono na mwili. Fatuma hakuwa lolote kumzuia. Dakika 10 za jasho na damu zilitosha kumnyima pumzi Fatuma baada ya kuzidiwa ujanja. Alitulia tuli baada ya kumalizwa. Mwili ulianza kupoa baada ya roho kuacha mwili. Hasa alipokuwa amehitimisha, aliutupia mto pembeni na kumtikisa Fatuma kwa nguvu, lakini hakushtuka. Alikuwa ameshauawa.
Walikagua chumba na kupata pesa walizokwapua na kuchukua simu ya Fatuma, walitia mfukoni baada ya kuizima. Walichukua simu ya mume wake na kuandika wosia kwamba bwana huyu alikuwa ameshindwa kuvumilia tabia ya mkewe kuchepuka na ndio sababu akaamua maamuzi magumu kumwaga mboga ili wakose wote. Akina Hansi wakawa wameondoka na pikipiki yao waliokuwa wameenda kuitelekeza polini. Walitafuta njia wakarudi mjini na kuwahi boti asubuhi mapema. Juma dada wa nyumbani ndiye alikuwa amegundua tukio la mauaji na ndiye alikuwa amewaita polisi kuja, na wakati maafande wakiwa wanafika waliambulia manyoya tu, wahusika hawakuwepo. Bana ukatili kweli kweli. Kulipambazuka, boti ya kwanza kwa Dar es Salaam iliondoka na akina Hansi wakitamani sana kuwahi Arusha kwenda kumaliza kazi. Katika harakati zao hawakuwahi kuingizwa mjini kirahisi namna ile. Kuiba pesa nyingi za bandia ilikuwa ni kali ya mwaka. Walifika Dar akiwa salama salimini. Hapo walitafuta gari ya kukodi ikawaisha Arusha baada ya kupata uhakika wa 100% Ana alikuwepo huko. Kumtafuta Ana sehemu wanayoifahamu nje ndani isingeliwapa ugumu wowote ule. Wakiwa tuli wameketi siti za nyuma za gari, kuna mawazo alikuwa amewaambia huenda ni Ana alikuwa ameamua kutuma watu wengine wamuue Kanze, huku akifahamu fika akina William hatopona kama wakitumia hayo mamilioni bandia ya wizi. Waliunganisha matukio na kuamini Ana alikuwa amewazidi akili, aliyofanyia mchezo mchafu sana. Huyu demu alituzia hela bandia zitue Zenji ili arudi bara kula hela halisi. Hata kumuua mumewe ni yeye ambaye alikuwa amepanga ili kupoteza ushahidi. William alinungunika baada ya akili yake kugutuka wakati kumesha kucha. Hata mimi ndo naelewa sasa hivi aisee. Alijua tutamzunguka Zenji na ndio maana kutusakizia mzoga. Ni bora tungemuua siku ile ile kwake Arusha. Hakuna kujilaumu. Hapa tukae makini tunavyomsaka. Huyu mtoto ni hatari, kumbe atakuwa ameficha begi lenye hela za ukweli na kuweka watu wa kumlinda. Kummaliza sio kitonga tena. Limeshakuwa fupa lilomshinda afisi ile. Atajua cha kufanya tukishafika huko. Cha kwanza tumtafute aeleze kwa nini akatuchezea akili kama watoto wadogo. Kila mmoja alikuwa na hasira sana alipokuwa anajibia maswali yao, lakini hakujua mambo yalikuwa ni tofauti upande wa pili. Walitembea umbali mrefu kiasi na kufika Korogwe, gari likaharibika. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, usafiri mbadala ukawa hakuna na hakuna aliyekuwa anataka kupanda lori. Walitafuta hoteli wakawa wameuchapa usingizi baada ya kuchoka kuyapungia mkono magari bila mafanikio. Usiku ule watu waliwapita bila kauli. Kila mtu alikuwa anaogopa kupigwa tukio, kwani njia hiyo haikuwa salama majira ya usiku. Alfajiri iliwakutia barabarani wakisubiri usafiri, na kwa bahati nzuri gari waliokuwa wamekuja nalo lilikuwa limesha gangwa sehemu zilizokuwa zimeharibika. Usiyemtaka kaja. Walijipakia kinyonge licha ya kutokuwa na imani nalo kabisa. Safari ya siku hii ilikuwa murwa kabisa. Waliunga hadi Arusha bila kusimama popote pale. Hawakupoteza muda. Wakajaribu kumtafuta Ana kwenye maeneo yote ambayo alipendelea kushinda, lakini walimkosa. Nyumba ya siri ambayo Ana alikuwa anaimiliki, William alikuwa anaifahamu, na walijaribu bahati yao kumtafuta huko, walikuta imefungwa, na walipokuwa wamekagua uwepo wa mtu haikuwa rahisi. Walihisi tayari Ana alikuwa amepata taarifa za mauaji ya Fatuma kule Zanzibar na kujificha. Mlima wa kumtafuta Ana ukazidi kuwa mkubwa, huku akili zikiwa zinachoka wasijue wanaanzia wapi na kumalizia wapi. Walitafuta usafiri uliowapeleka makaburini alipozikwa Kanze. Walifika na kushuhudia ni kweli kaburi lilikuwa limeandikwa majina ya Kanze. Hapo wakaamini Ana hafai. Kumtafuta kulikuwa ni kugumu. Walipata wazo labda wajaribu kuulizia mtu aliyekuwepo jirani na wazazi wake kama Ana ameonekanika. Walimtuma mtu, lakini aliwajulisha kwa simu kwamba Ana hakuwepo nyumbani kwao. Zaidi ni wazazi wa Ana tu ambao walikuwa wamewekewa ulinzi wa polisi wakati ambao Ana alikuwa akitafutwa. Ana alipozungumza simuni na Fatuma mara ya mwisho alikuwa amehisi hali sio kuwa shwari. Hakuwa na mazoea kupigiana simu muda huo, alafu na sauti ya Fatuma haikuwa kawaida kama alivyoizoea. Ilionyesha kuwa na wasiwasi kwa mbali, ishara ya mtu aliyekuwa amelazimishwa kuongea kwa kujichekesha hivi. Baada ya maongezi kufika ukomo, Ana alikuwa amejitayarisha na kukunja nguo zake ndani ya begi na kuondoka katika nyumba yake asili ambayo alihitaji kupata hifadhi kwa muda, lakini haikuwa salama tena. Alikumbuka William anaifahamu nyumba hiyo na kama alihitaji kumrudia ilikuwa ni rahisi kumfikia. Swali likabaki, imekuwaje William aanze kumtafuta wakati pesa zote alikuwa ameondoka nazo? Ilikuwa ni swali kwa limekosa kulijibu. Bibi hakujua pesa ambazo akina William alikuwa amenyang'anya hata yeye mwenyewe zilikuwa bandia na zilikuwa zimeanza kuwatokea puani.
Kama angejua anasakwa kwa udi na uvumba, alikuwa anatakiwa kujiandaa kisawasawa kuwakimbia, maana hata yeye hakujua kama pesa zile zilikuwa bandia. Alipojaribu kumpigia simu Fatuma, simu haikuita tena, kitu ambacho ni nadra sana. Moyo wake ulikuwa umejaa ubaridi na wasiwasi mwingi. Kuna habari ilikuwa imemkuta rafiki yake. Kwa kuwa hakuwa na imani na watu wengi, aliamini watamchukulia vibaya akionekanika mapema, ukizingatia hata msiba mumewe hakukanyaga kabisa. Wangemtupia lawama za Ana kuwa na roho mbaya moja kwa moja bila kujali kama alikuwa ametekwa. Ana alielekea nyumbani kwa wifi yake akiamini kwamba atapata msaada. Ajitanda vizuri na kujifunika kwa kofia pana ya kibosi kichwani, machoni alifunika kwa miwani mieusi. Lipshaini ilikuwa inang'aa kwenye papiza mdomo wake na mwendo wake mnato akipita geti na kibegi chake kidogo mkononi ulifanya hata walinzi wasimtambue kwa jioni alipokuwa amekwenda. Walimkaribisha wakiamini alikuwa amefika kumpa pole ya msiba bosi wao. Analifahamu kona zote. Aliongoza hadi kwenye chumba fulani na kubwaga kibegi chake akajituliza na simu yake alizima kabisa. Nyumbani pale alikuwepo watu wachache wakiwa wanaendelea kumalizia msiba, huku usiku Ana alimvutia Joyce nje waongee. Joyce alipata mshangao mkuu kwa namna jinsi Ana alivyokuwa amepotea na kurudi kama mzimu. Walijibanza sehemu kile kila mmoja akate kiu ya kujibiwa maswali yake. Umesema umetorokaje huko ulikokuwa umetekwa? Joyce aliamaki alipokuwa amepewa mkasa mzima ulioshiba uongo. Ndio kama nilivyokuambia, nilazimika kulala na mlinzi mmoja, nikawa nimechukua funguo zake na hapo usiku ndio nikawa nimetoroka. Haikuwa rahisi, lakini niliweza kufika mjini, nikawa nimeonana na mabesti zangu tulikuwa tumesoma pamoja chuo. Ndio kama nichangia nauli ya kurudi nyumbani. Haikuwa rahisi wefi. Mungu mkubwa. Ama kweli Mungu mkubwa. Kwani ilikuwaje mpaka wakushikilia sasa? Wakati naenda alikuwa anataka mume wangu asifuatilie kupotea kwangu, na tulipokuwa tumefika kule hawakutaka kuniachia. Niliwahi kuwasikia kwamba walikuwa wamepanga kuniachia baada ya Kanze kuongeza pesa zingine. Ila walipokuwa wamesikia kama nimekufa walikuwa wanataka kuniua na mimi, na ndo nikajiongeza hapo jamani. Mtoto akajiliza pale kinafiki huku akiwa anaminya macho yake kukamua machozi. Aliingia location kuigiza kilio cha mjane aliyekuwa amepata uchungu wa kumpoteza mume anayempenda kuliko roho yake. Joyce alimkumbatia fisi aliyekuwa amejificha ndani ya ngozi ya kondoo, alimfariji avumilie. Maumivu ambayo alikuwa anahisi ni sawa na aliyokuwa anahisi Joyce kumpoteza ndugu yake wa pekee. Anakaa ametumia nafasi hiyo kwa uzuri kabisa, akaingizia mada yake ya kuteswa kwa vipimo vilivyopelekea ujauzito kutoka kabisa. Joyce akamtuliza na kumpeleka chumbani kwake atulie. Anakamsihi Joyce asiwaambie watu kwenye ujio wake matatizo yasije yakamia pale. Joyce akawa ameelewa na kumtuliza, hilo haliwezi kumshinda. Anachojali ni kuona tu amerudi akiwa yuko salama. Mengine wamwachie Mungu, ingawa aliumia sana moyoni kuona mimba ya wifi yake ikiharibika na kuyeyusha ndoto za kupata wa kumuita shangazi. Walikula chakula pamoja na kuongea mengi. Ana akafurahia kupata kete ya ushindi na aliamini wifi yake ndiye atamsafishia njia ya kumfanya aaminike tena mbele ya watu. Walicheka pamoja na kulala. Umeona bana. Upande mwingine SP Banza na SP Kondo Abdul alikuwa amebana mahali palipojificha sana, kusukutua midomo yao kwa ulabu sambamba na kusindikizia nyama choma. Kila mmoja alikuwa na wasiwasi sana. Walishindwa kutumbua pesa chafu walizolipwa kwa kujiachia, sababu ni kazi sana kuila pesa ambayo bado hujaifanyia kazi. Kuna kitu ambacho kilikuwa kikiwakereketa ndani ya mioyo yao, walihofia uhai. Wakondo, embu tuanze kazi sasa. Tusije kusahau na sisi tuamini kwamba Kanze amekufa wakati sio kweli. SP Banza alikuwa anatania na kuachia kicheko hafifu. Amini kwamba la kwanza tayari watu wameshaamini kweli Kanze amekufa na kuzikwa, ila ni muda wa kumsaka kiukweli ukweli sasa. Una akili sana, maana tukiingia kazini Kanze hafui dafu. Hata chukua laundi chali miguu juu. Atajitokeza na hapo hapo tunamuua. Kwa kuwa alikuwa amejificha na kukimbilia gizani, acha tukamfuate huko huko. Tuindane gizani. Kama ni Bon Town, sisi tutamfundisha kwamba jiji lipo kiganjani petu. Tukifunika hakuna kitu atakachofanya. Hayo ndio maneno chifu. Tuwaite wale vijana washawaji wale watumalizie kazi, lakini wahakikisha kama bosi wao hafahamu chochote kile kwamba tumewafanyia janja janja kuigiza kifo cha Kanze. Watu wasifahamu kitu kuhusu Kanze kuwa hai. Waligonganisha chupa zao na kunyanyuka. Siku kadhaa nyuma, SP Banza alipoona Hamza ameanza kumfokea kama mtoto mdogo kwa kuchelewesha kumuulia mbali Bwana Kanze, aliamua kucheza kamari. Ulikuwa ni mchezo hatari mno kuufanya hadharani vile. Mpango wa siri wa kijinga ambao SP Banza na SP Kondo Abduli waliupanga peke yao ulifanikiwa kuingiza kifo cha Kanze, na kweli watu waliamini Kanze alikuwa amekufa na kuzikwa. SP Banza alipoona haikuwa rahisi kumkamata Kanze kama alivyokuwa amezania, aliingia mtaani kuonana na vijana aliokuwa amewapa dili la kumcholea njia ya kumpata kibaka mmoja maarufu aliyekuwa anatekesa jiji na kuwalaza watu mapema. Vijana hao waliharakia fursa ya hela na kukubali, maana huyo kijana alikuja juu bila hata kujali wenzake. Alikuwa radhi kuwakaba hata vibaka wenzake jeuli ya mabavu tu. Wahuni walichora njia nzuri zaidi kuliko hata polisi. Polisi waliarifiwa sehemu ya kwenda kumnyakua kiurahisi sana. Wana walimuuza mwenzao kwa ujuaji. Huyo SP Banza alikuwa amepanga kumtumia kama mbuzi wa kafara. Ilikuwa ni ndani ya kilinge chao kidogo, walikuwa wanaendelea kulewa huku wakiwa wachache wakiwa wanatafuna mirungi. Polisi walivamia na kumchukua mtu wao huku kila walichokuwa na kikuta wakifumbia macho kama vile hawajaona. Licha ya kuwekwa chini ya ulinzi, lakini siku moja mbele alikuwa ametangaza ametoroka kituo cha polisi. Hilo lilikuwa limewashtua watu, hasa walikuwa wameshiriki kumchoma, wakaamini atawatoa utumbo nje akianza kuwatafuta. SP Banza alijua mchezo mzima, maana kijana yule alikuwepo sero na haki zake zote ziliwekwa kapuni. Hakutakiwa hata kuwekewa dhamana wala hata kujua alikamatwa kwa kosa gani. Tuhuma za kumtorosha Kanze ziliangushiwa kwa kijana huyo na ulitafutwa mwili ambao ulikuwa umetengenezwa kufanana na Kanze. Kijana Koroni katafuta gari bovu la kutengenezea ajali ya kuaminisha watu kwamba Kanze na kijana ambaye alisadikika kumtorosha walitaka kukimbia jiji. Miili iliwekwa ndani ya gari kuzaa ushahidi. Ajali ikaonekanika ya kweli kabisa. Uchunguzi haukuchukua muda mrefu, akathibitisha Kanze na yule kijana kuisha habari yao. Ajabu ni kuwa wakati hayo yote yakiwa yanafanyika, hakuna aliyekuwa anajua Kanze alikuwa amejificha wapi na alikuwa amewapangia jambo gani. Waliamini tajiri Kanze ni mtoto wa mama anayewaogopa, hawezi kabisa kupambana nao. Huenda alikuwa amejificha mbali, kama sio kukimbilia nje ya nchi kunusuru roho yake. Askari hao wawili licha ya kulipwa vizuri na Hamza, bado walikuwa walafi na pesa za Kanze. Nyumba na vitu vya thamani walivyokuwa wameviona ndani ya nyumba ya Kanze walikuwa wanavitaka kilazima, lakini kila alipokuwa anajaribu bahati yao walikutana na ugumu aliokuwa amewategea Joyce. SP Kondo Abdullah alikuwa anajitahidi kuvizia nyumbani kwa Joyce mara kwa mara, lakini hakuwahi kabisa kumuona mtu ambaye Joyce aliwatishia kwamba ni msamaria mwema aliyekuwa anayajua madudu yao. Hapo afande akakubaliana na maneno ya Banza kwamba ulikuwa ni mkwala tu wa kitoto. SP Kondo alileta Sasuma na Rajabu Rambo kuja kuifanya kazi ya kumtafuta Kanze. Hata wao walishtushwa mno kusikia eti Kanze alikuwa mzima anatangatanga mitaani. Waliamini kweli maafande hao walikuwa watata kuigiza ise. Kama kuchota akili za umma, basi wao walikuwa wamefanikiwa kwa pakubwa sana. Mteliko amekosekana ni kichwa cha kondoo na hakuna ambaye alikuwa anafahamu alikuwa wapi. Mara ya mwisho aliwaga kwamba anakwenda kumtafuta Tamara, lakini hakurudi, ila hakuna aliyekuwa na wasiwasi naye. Jamaa alikuwa ni mtaalamu mno kwenye mapigano. Kujiamini kwake kwamba hawezi kupigwa na yote ule kuliwapa imani. Kila pigo alilokuwa akitupa kichwa cha kondoo lilikuwa la kuua. Hawakujua mwenzao alikuwa ameingia choo cha kike na kujisahau akakojoa akiwa amesimama. Kujinasua hakuweza baada ya kuvamia kichwa kichwa nyumba ya Joho. Rajabu Rambo na Sasuma walikuwa wameingia kazini kumtafuta Kanze kwa hasira zaidi. Wao walikuwa wamepanga kutumia kila njia ikiwemo kuua wanaoonekanika kumficha, lengo Kanze apatikane na kuuawa kweli kweli. Hamza na Adolf Kisanga walikuwa wameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilimkuta Kanze mpaka kuibiwa pesa, lakini wao imani yao ilibakia vile vile. Kanze aliwatuma waje kumibia ili aje kunufaika na pesa, lakini ajabu Kanze akawahi kufa kabla hajazitumia. Hawakujua Kanze alikuwa hai na alikuwa na watamani mno. Basi bwana, tukienda maeneo ya Kaloleni, ndani ya chumba mojawapo kilichopo nyuma ya migahawa maarufu ya Bichaudele, Basi bana, maeneo ya Kaloleni ndani ya chumba mojawapo kilichopo nyuma ya migahawa maarufu ya Bichaudele alikuweka makazi yake. Aliingia Kanze akiwa anatokea bafuni kuoga. Alijiweka sawa na kuvalia mavazi nadhifu mapya na kuketi sofani. Punde likawa limeletwa poti la supu na chapati ashtue utumbo. Akaendelea kula akiwa anafikiria maisha yake yalivyokuwa amefanyiwa mzaha na kuchezewa kama danadana ya mpira unaobadilishwa mguu vile mpigaji anakuwa anataka. Chapati zilishuka kwa shida mno. Kanze hakujua anzie wapi, maana kusingiziwa kifo na maafande wakubwa kama wale mbele ya umma ilizidi mipaka ise. Alikumbuka tangu wakiwa wanamshikisha kalamu atie saini kuuza kiwanda chake na cha kusindika nyama, vitu vyake vingi vilikuwa vimechukuliwa kinguvu, na hapo wabaya wake walikuwa wanazidi kuongezeka kila kulipokucha. Tangu atoroshwe kituoni hakuwahi kabisa kuzurura popote pale. Alingojea mambo yapoe kwanza kisha aibuke kama mzimu. Benki iliyotishia kuuza nyumba yake na vilivyomo ndani ilimfanya amini hakuwa na marafiki bali wanafiki. Alitabasamu kwa huruma alipokuwa amesikia dada yake Joyce akiwa anapigana na nguvu kuinusuru nyumba yake ili hali deni halikuwa la kweli. Hakuwa muda wa kuanza kuogopana tena. Kila aliyelikoroga alikuwa anatakiwa kunywa hata kwa lazima. Kanze hakuwa hatari kumwacha mtu achezee kisa yeye kwa mpole. Muda wa kuchekeana na kima umekwisha. Natakiwa kusimama sasa. Nikawakamue utumbo. Kama wamenitangaza hadharani kwamba nimekufa hadharani, wanahitaji tu wane kimya kimya. Natakiwa kuanza na hawa wawili kisha watakuja wenzao wote. Nikimaliza nikamtafute mke wangu. Naomba Mungu amtunze na kumpigania mimba yake iwe nzima huko mahali alipo. Aliongea kwa sauti ya kubugia supu. Jioni ya siku alionekanika akiwa anajiweka sawa na kutoka na kuanza kazi ya kumgusa kila aliyekuwa ameshiriki kumchafua. Kinatangaza vita na yeye alikuwa anatakiwa kuingia katika mawindo ya gizani. Vita nzito ya kumwaga maji na damu. Mtoko Kanze kwa mara nyingine baada ya kuchoshwa kujificha ndani, hakuwa kwenda kuuza sura. Alipanga kutembelea kila sehemu ambayo wabaya wake waligusa. Mguu kwa mguu alitembea mtaani kwa umakini mkubwa huku akijitahidi kufunika uso wake kwa kofia ya sweta ili asionekane. Breki yake ya kwanza ilikuwa ni nje ya nyumba yake aliyozoea kuita kasri. Palionekanika kufungwa mageti, lakini kulikuwa na ishara zote kukaliwa na watu. Hakuwa na mashaka na hilo, aliamini walikuwa walinzi wa nyumba hiyo ambayo ilikuwa ipo kwenye mikono salama dada yake. Alijongea hatua fupi fupi za paka mdokozi aliyekuwa amevizia samaki wa bichi kiganjani na mwisho akawa amenyata na kutoweka eneo hilo. Hakuhitaji kuonana marafiki wengi akiwa anaona ni wanafiki tu. Alipoteza imani na kila rafiki kwa yale alikuwa amefanyiwa, kwa wale alikuwa amejaribu kuamini. Kwa namna marafiki zake walivyokuwa wamemtendea mabaya kama vile hawamjui, ilitosha kabisa kumwaminisha Kanze kwamba damu ni nzito. Dada yake pekee ambaye alikuwa amesimama wala hata kupambania hata haki zake zisichukuliwe kirahisi. Alitembea kuelekea nyumbani kwa dada yake wa pekee kumpoza maumivu ya moyo. Baada ya kutembea kwa muda kiasi kama amefika, lakini kiza kilikuwa kimeingia. Ulikuwa ni usiku. Hakurupuka kuingia kwa kupitia mlango wa mbele, asiyehisiwa kwamba alikuwa ni mzimu umeibuka kutokea kwa wafu. Alijibanza bavuni mwa uzio mrefu wa nyumba palipokuwa na miti kadhaa mirefu. Upesi kama nyani alikwea juu ya mti mojawapo uliokuwa umesokota matawi mengi sana juu na kutulia tuli. Alipogeukia uwanjani ndani ya nyumba palionekanika kila kitu. Macho yake yalikuwa yamekutana na sura chache ambazo alikuwa anazifahamu, lakini moja ilikuwa ni ngeni. Akahisi alikuwa amekuja kumfariji mfiwa. Alipokuwa anataka kushuka akamwona dada yake akiwa na mkewe Ana wakiwa wanaongea na kufurahia mbele ya taa, japo walikuwa wako mbali na wenzao. Hakujua Ana amefikaje ndani ya nyumba hiyo, ikiwa mara ya mwisho alikuwa ameshuhudia kiteko na majambazi walikuwa wamekusudia kuua familia nzima endapo kama ingetia mgomo kuwapa pesa walizokuwa wanazihitaji. Akili ya Kanze ilikuwa imekataa kuunganisha matukio.
Sauti ya kwanza ikamwambia kwamba majambazi wengi huteka watu kupata pesa. Labda Joyce alimkomboa kimya kimya kwa kulipa pesa walizokuwa wanamtajia, kisha akaendelea kuishi naye kisiri, kuzingatia kwamba yeye alikuwa ameshatangazwa kwamba amekufa na kuzikwa. Sauti ya pili ikamkumbusha asiwaamini sana watu. Ikamwambia huenda dada yake pamoja na mkewe walikuwa wamecheza mchezo mchafu ili kujipatia pesa, pamoja ukizingatia Anna alionekanika kuwa mwepesi kama vile hakuwa na ujauzito. Kaanza kama jikuta akiwa na gaili kuonana na ndugu yake. Alihitaji kwanza kujihakikishia kama dada yake alikuwa ni mtu aliyeko upande wake, asije kama mkenge na kujikuta amejipeleka kwenye mdomo wa mamba. Kosa la kwanza hakuwa tayari kabisa kulirudia. Wakati anajishauri afanye jambo gani, alikuwa amewashuhudia dada yake na mkewe wakirudi ndani bila hata wasiwasi. Akateremka na kuanza kuondoka eneo hilo. Hakutaka tena kushughulika na watu ambao tayari wameshamsahau. Alikuwa anataka kula sahani moja na alikuwa amejaribu kumpoteza kwanza. Ana akamfanya kiporo. Kabla mbali, wakati akiwa anaondoka, aliona kuna watu wawili ambao walikuwa wananyemelea mazingira ya nyumba aliyotoka. Walikumbatia ukuta kama waliokuwa wanataka kuchungulia ndani hivi. Alijibanza sehemu kuona walikuwa wanataka kufanya jambo gani. Alienda nao sako kwa bako kila hatua aliyokuwa anaipiga, akijibanza lazima ajue mwisho wa kuja kwao ilikuwa ni nini. Hakuacha wampotee kirahisi, aliwachungulia na kuona mmoja akiwa anapanda na kusimama mabegani mwa mwenzake aliyekuwa amejiweka kama ngazi hivi, kisha akawa anachungulia ndani na kumwambia mwenzake kila alichokuwa anakiona. Hakutaka kukawia. Baada ya kuridhika na kilichokuwa hapo, walishuka na kurudi kifichoni wakiwa wameegesha gari lao. Kanza alikuwa anataka kuwasimamisha, lakini alikuwa amesita alipoona mmoja amekamatia bastola kiganjani pake tayari kwa lolote lile. Alijificha na kuendelea alipokuwa amesoma vyema hatua zao. Aliamini kuna kitu ambacho anaweza kufanya kikamjibia maswali yake. Walipoingia ndani ya gari lao na kutaka kuondoka, ghafla walishtukia wakiwa wanasikia kishindo cha kitu nje. Walipotupa macho yao nyuma ya gari kupitia kioo cha nyuma, walishangaa kuona buti lipo wazi wakati walikuwa wameliacha likiwa limefungwa. Hansi kwenye siti ya dereva akiwa na bastola yake kiganjani, alitamani kwenda kutazama ni kitu gani kilichokuwa kimetokea huko nje, lakini alisita. Nenda kaangalia ni nini, aliongea Hansi na kumkabidhi William bastola. William alimtazama mwenzake na kugundua moyo wa Hansi ulikuwa umeingia ubaridi wa hofu, na alikuwa ameogopa kukutana na jambo baya endapo kama akitoa mguu wake kwenda nje. Alikataa kupokea bastola. Hansi akamshangaa sana. Acha kuwa kama demo ese, unashindwa nini kwenda kuangalia wakati umeshikilia bastola mkononi? Unadhani kuna kiumbe ambaye atakayesogelea bastola kirahisi namna hiyo? Sawa, naenda kaka. Hansi alitii ili aonekanike ni mtu wa kazi, lakini ni wazi kabisa alikuwa anaogopa mno kwenda nje. Alijaribu kumwambia William kwamba waondoe gari, mengine watajua na kuchunguza mbele ya safari, lakini ikashindikana. William alimtaka akafunge geti kwanza ndipo aondoke. Hansi alitoka nje kwa umakini, bastola yake ilikuwa iko mbele kujihami dhidi ya chochote kile, lakini alipokuwa amefika nyuma ya gari alikutana na ugeni wa aina yake. Wakati akiangaza macho yake huku na huko kutafuta kitu, mabuti mawili yalikuwa yamechomoza kutoka uvunguni mwa gari na kutoa kwenye ugoko wa miguu ya Hansi na kung'oa stendi zote mbili. Mama! Hansi aliachia yowe la maumivu kumlilia mama yake amsaidie, lakini haikuleta unafuu au kumtoa katika mateso yake. Kutikisa kule kulimfanya akaenda kubamiza uso wake kwenye ncha ya buti la gari ambalo bado mlango wake haukuwa umefungwa. Hakujua hata bastola imeangukia wapi, zaidi alijikuta tu yuko chini akiugulia maumivu makali sana kila alipoguswa. William aliposikia yowe kali kutokea nje akaona hali si shwari. Alikamatia usukani haraka na kuingiza gia, alivuta mafuta na kutoweka eneo hilo kabla hajakutwa na zahama kama ya mwenzake. Yowe moja la Hansi kisha kutulia lilimfanya William aogope na kuamini kwenda kumsaidia ni sawa kabisa na kusogelea kifo. Kwake alikuwa amehesabu tayari Hansi ameshauriwa. William alikuwa mbinafsi sana na kutanguliza umimi kwa kila kitu. Hata pesa za wizi kule Zanzibar alikuwa anataka kuwadhulumu wenzake ili ajichumie fungu kubwa, lakini bahati mbaya ilishindikana. Alijua kivyote vile Hansi lazima atakamua pale alipomwacha. Hansi alifumbua macho yake na kukutana na mdomo wa bastola yake mwenyewe ukimchungulia kati kati ya macho yake. Hansi hakutaka hata kuzubaa. Alimshtua kwa kumpiga kwa ubapa bastola tena, akikita kwenye mfupa wa pua ambao uliumia vibaya sana baada ya kujipigiza kwenye gari.
Asalia kwa sauti na kupeleka mkono puani, hakuamini kuona damu zikimtoka. Kaka usiniue, mimi dereva tu. Hayo mambo ya kupigana siyajui kabisa, nimekosa kaka, nisamehe tafadhali. Asa alikuwa ameomba msamaha huku akiwa analia na kumwaga machozi kama mtoto mdogo. Asina mlilia nani? Kwani mimi hapa nilikutuma au uliitwa kuja hapa? Unashika bastola ni kama hujui kuitumia. Kaka, nimetumwa na yule aliyekuwa amekimbia na gari, mimi sio mzoefu sana. Alijitetea Hansi kwa huruma, utafikiri sio yeye alikuwa ameshiriki kupiga mkwala nyumbani kwa Kanze siku walipokuwa wamevamia na kupora pesa. Unafikiri uzoefu wako ungesaidia kitu hapa? Kwa nini mwenzi amekimbia? Na wale wako ukinidanganya nitakufundisha vizuri matumizi sahihi ya bastola unapokuwa unapata nafasi, na sio kama wewe ambao una tepeta tu mikono yako kama mwanamke hapa. Wile ni mbinafsi, ameniachia msara mimi. Vizuri, wewe na Wile mlikuwa mmejia kitu gani pale mlipokuwa mnachungulia? Sisi ni wezi kaka, hatuna nia nyingine tuli. Kanze alipokuwa amehisi anadanganywa, hakutaka hata kumpa nafasi amalizie kauli yake. Alimkusanya nguo yake kifuani na kumshushia kichwa cha puani alipokuwa ameumia. Alihisi kiza na kufumba macho yake na kurudi chini huku akilia kama mtoto aliyekuwa ametahiliwa bila hata Kanze. Kanze aligundua kubembelezana mkuatakesha hapa. Akawa amechukua leso yake na kumshindilia Hansi mdomoni, kisha akamnyanyua na kumpa uhimili wake wakati wakiwa wanatembea hadi walipokuwa wamezama ndani ya jengo moja ambalo halijamalizika ujenzi, hata kupauliwa lilikuwa bado. Kanze alimnyuka Hansi viwiko viwili vya shingo, akamgonga kichwa cha kichwani. Hansi alipoteza fahamu na kuanguka chini kama fushi la viazi lililoponya kutoka kwenye fuso. Hansi alikuwa amefungwa mikono kwa kamba na kuachwa. Kanze akaondoka zake kuwahi mahali. Aliita usafiri wa bodaboda iliyompeleka alipokuwa amehitaji kuwahi. Alipofika alilipia nauli na kuingia ndani ya nyumba moja ambayo ilikuwa bila watu ndani. Alifika maegesho na kutoka na gari moja. Akaongoza njia kumrudia Hansi. Bahati nzuri alikuta ndo amepata fahamu akipambana kufungua kamba za mikononi na za miguuni bila mafanikio. Alimchukua na kumkokota hadi ndani ya gari akamjibia vyema maswali yake. Walijipakia garini na Kanze alikuwa ameshika kwa umakini usukani kuwahi kwenye ile nyumba alipokuwa ametoa ile gari. Walitumia dakika chache kufika kutokana na mwendo mkali aliyokuwa anachezea Kanze kuteleza kwenye msasa wa lami ambayo usiku huo haikuwa na foleni. Kufika kwao haikuwa pumziko kwa Hansi. Sasa ukiwa tayari kusema ukweli utaniambia. Kwa dakika hii nitakuacha hapa na nitakuwa nakuja kukubana mbavu muda wote ule nitakokuwa nataka hadi siku nitakapokuwa nimempata yule mwenzako uliyenidanganya anaitwa Willy. Kisha nitakuua, maana hutakuwa na matumizi tena kwangu. Kanze alikuwa amechimba mkwala mzito na kuzima taa ya chumba hicho kilichokuwa na baridi kali sana. Tena hapakuwa na kitu chochote kile. Hansi aliachwa sakafuni. Kaka, rudi nitakwambia kila kitu. Kanze aligaidi na kumrudia bila kuwasha taa. Alitumia simu yake kuangazia ndani ya chumba kile kilichokuwa kina isili iliyokuwa inatema baridi kila dakika. Dakika 5 ambazo Hansi alikuwa amewekwa humo ndani zilimtosha kabisa kuanza kutetemeka baridi kama mgonjwa wa malaria kali. Sema haraka, nataka kuondoka hapa. Kaka, sija kudanganya kitu. Mimi na yule William ndio tulikuwa tumekuja kukupora pesa nyumbani kwako siku ile mpaka tukamua yule mfanyakazi wako na kuigiza kumteka mkeo. Asitoka kituo na kumshtua sana Kanze. Kauli ya kuitegemea kabisa upande ilikuwa ni vuguvugu inakuja katika ukweli na ilikuwa inakuja katika uongo kila ilipokuwa inakatiza kwenye ufahamu wa Kanze. Michezo yako siitaki hapa. Nitaaminije? Aniamini nasema ukweli kaka, hata na William alikuwa amepanga mpango huo tangu siku nyingi sana ili kuja kuibia pesa ambazo tulikuwa tumeambiwa siku ile kwamba zilikuwa nyumbani kwako. Kanze alikumbuka siku ile ni kweli mkewe alikuwa amejifanya kujali kimahaba, kumdodosa mambo mengi sana, sijui mwenzake alikuwa akifanya vile kukusanya uhakika wa kuja kufanya upolaji kwa kivuli cha majambazi. Baada ya kukaza ngumu, Kanze alijikuta akitamani sana kujuzwa mengi ambayo hakuyajua. Endelea na sio kunitolea macho kama vile zipu imefinya nyeti zako hapa. Asili kwa tumepanga tupotelee Dar es Salaam, ila William alikana. Ni hali kaka ametoa wazo kwamba tukajifiche Zanzibar huko na hali ikitulia ndipo turudi zetu Arusha. Mliposikia kifo changu ndo mkaamua kurudi hapa Chuga, si ndio? Au kuna kingine kilichowarudisha hadi mkawa mmeanza kunyapia nyumbani kwa dadangu? Kwanza mkeo Ana na William ni wapenzi wa siku nyingi sana. Ana alikudanganya kwamba ana mimba, ila sio kweli, hana ujauzito wote ule. Alikupoteza maboya tu akiwa anapanga kwenda kuishi pamoja baada ya kuondoka na pesa zako. Tulipofika Zanzibar, William kama amemgeuka Ana akidai kwamba anatafutwa na polisi naye hataki kushikishwa damu.
Ana hakuonja hata mia kwenye ile hela. Tulimtelekeza peke yake ufukweni, maana tulijua hana pa kwenda. Ajabu ni kwamba tulipokuwa tumeenda kutumia zile pesa, tukaambiwa zote ni za bandia. Mwenzetu mmoja aliuawa alipokuwa anataka kuwakimbia polisi benki. We, usiambie jamaa aliyotangazwa kwenye vyombo vya habari amepigwa risasi benki, mlikuwa naye? Alidakia Kanze kwa maki. Hansi akawa ameitikia kwa kichwa na kumfanya Kanze aanze kuamini ni ukweli kadri anavyokuwa anaunganisha matukio ya kusimuliwa. Wondo ulikolea na hapo hapo simu yake ikaita. Alitupa jicho kutazama ni nani. Alikuwa ni Bicha Udele akiwa anapiga. Hakuipokea, alitoa sauti na kuitia mfukoni alafu akamtaka Hansi aendelee kuelezea. Tulipoona tumekula hasara, tuliusikia msiba wako na hapo tulihisi mkali kama tuzunguka. Hebu fafanua vizuri na unyoshe maelekezo hapo. Aliwazungukaje? Tulihisi alikuwa amekodi watu wakuu, ila alikuwa ameficha hela halisi, alafu sisi kule Zenji akatuachia msala wa pesa bandia. Tumekuja kumtafuta maana aliposikia kwamba umekufa alirudi huku. Kote alikopenda kushinda hapa Chuga tumemkosa, na sehemu ya mwisho kabisa palikuwa ni pale kwa wifi yake. Akili ya Kanze ilikusanya taarifa hizo kwa uzuri sana na kujikuta akitabasamu kama mtu aliyekuwa ameshinda pesa za bahati nasibu kwenye mchezo wa kubahatisha. Matukio yote yalikuwa yamesimuliwa yalikuwa yanaunganika vizuri kabisa kichwani kwake na kumpa picha kamili ajue nani mbaya wake. Na aliyempiga risasi yule msichana na walinzi wangu ile siku niliyokuwa amenivamia. Alitumia nafasi hiyo kumshikisha hatia marehemu kama njia ya kujisafishia wao wawili, lakini ukweli wa mambo aliujua moyoni. Nikikutazama machoni naona una mpaka matope mwenzenu kisa ni marehemu hana nafasi ya kujisemea. Ila kuna sauti ambayo inaniambia kwamba nyie ndo mlikuwa mmeua. Chagua nikupe adhabu gani. Kaniache niende tu. Mbona nimekuambia kila kitu ukweli wangu wote. Hata ukitaka nikusaidie kumpata William, nitafanya hivyo. Nina mke wangu mjamzito ambaye ananitegemea. William wa kazi gani kwangu? Ili nitajua nikufanyie nini. Kwanza nipate uhakika ni nani alikuwa ameniulia watu nyumbani kwangu. Kazi yenyewe anakwenda kumletea mikate na maji atulize njaa. Akamletea blanketi na kuzima kiyoyozi kisha akamfungia baki humo ndani, taa ikiendelea kuwaka. Hansi alipata unafuu baada ya kutuliza ngurumo tumboni licha ya kujifunika alipokuwa amelala sakafuni, lakini kwake ilimtosha kuamini Kanze ni mtu mwenye roho nzuri. Mawazo ya kumuua yaliyokia mbali. Kanze akarudi kwenye mgahawa wa Bicha Udele ambaye alikuwa na mashaka naye juu ya sehemu alipo kwa sababu mwanamke alikuwa na ufahamu wa hatari wa Kanze. Kanze alimtoa wasiwasi na kuingia ndani kulala. Muda ulikuwa umeenda sana. Hakuwa na haraka na William akiamini kwamba atampata tu kivyovyote vile. Aliamini mpaka dakika hiyo hakuwa na pa kwenda. Kanze hakulala na kusubiri mpaka jua limkutia, bado alikuwa amejigeuza kitandani. Aliamka alfajiri kwenda kuchungulia sehemu zingine. Siku hii aliamkia kiwandani kwake, lakini alisimamia mbali na kutazama kila kitu namna jinsi kilivyobadilishwa. Ilimuuma mno, lakini hakutaka kuharakia mambo ambayo alikuwa amechagua kuyafanyia mawindo gizani. Hata jina la kiwanda likabadilishwa kabisa. Ilimpa imani akina Hamza walikuwa sio marafiki bali chui waliokuwa ndani ya ngozi ya kondoo. Masaa alikimbia upesi nafika jioni, hakutaka kuendelea kuacha watu wafurahie kula jasho lake kiwepesi hivyo. Alianza kuingia mzigoni kuhakikisha kila aliyekuwa ameshiriki kamilifu kumchokoza basi anakamuliwa utumbo. Jioni ya siku hii ilikuwa na upepo uliokuwa unafanya jiji kuwa na baridi mno. Meneja wa benki iliyokuwa imelazimisha kulipwa deni la kutunga kwa uongo wa anguko la Kanze alikuwa yuko ndani ya gari lake akirudi nyumbani akiburudika muziki wa raha mustarehe. Kulikuwa na kiza. Aliipita familia yake ambayo ilikuwa ikimngojea sebleni ili wamjumuike pamoja kwenye mlo wa usiku. Meneja aliingia chumbani kwake haraka sana kutoa mkoba na alishtuka mno kwa kile alichokiona ubavuni mwa kabati lake la nguo. Mkoba wake mkononi ulipata uzito ghafla na kumponyoka ukaenda hadi chini. Mawindo gizani katika sehemu hii hapa ya 5 sina la ziada. Kilichojili zaidi, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 6. Nitakujuza nini kiliendelea. Mtunzi ni Arnold Machavo, director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Ciao.